Mpaka sasa hakuna uthibitisho rasmi kutoka kwa wahusika wenyewe, na mzungumzia Tanasha pamoja na Diamond Platnumz kwamba Tanasha amekwisha jifungua. Bado hawajasema lolote, zilizopo ni tetesi tu. Na hivi karibuni nimeona chanzo kimoja wanasema kwamba baba yake Diamond alishasema kwamba mtoto alishazaliwa, na sisi tumekuwa tukihisi hivyo pia, sababu siku zimekwisha enda. Kwa kweli kihesabu sasa hivi anatakuwa tayari ashakuwa mama, lakini ndo hivyo, bado hawajasema. Na ukiangalia picha, ukiangalia post, unaona kama vile bado na kitumbo, lakini inawezekana kwamba mtu akawa amepiga picha za zamani na akazipost kwa sasa. Sasa kuna kitu ambacho amekiweka leo katika account yake ya Instagram, sasa katika Insta Stories. Sasa hivi mawazo yake mengi ama anachokieleza zaidi, ameconcentrate sana katika EP yake ya Donatella EP. Ukiangalia posti zake nyingi sana hasa za Insta Stories ni kwamba anazungumzia zaidi hili. Sasa katika kile ambacho amekiandika leo, pigia kidogo mistari, wanasema ku read between the lines, na tunaona kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba tayari ashakuwa mama. Sasa ameandika akisema, Donatella EP 100% done. I'm overwhelmed. Wrote 90% of the songs. Got some help here and there with the deep Swahili words. Not just their basic Swahili I speak. People wanted to hear more Swahili. So that's what I delivered. Kwa hapa anazungumzia kwanza kuhusiana na kwamba hiyo EP imekamilika kwa 90% na kwamba anafurahi kufikia katika hatua hiyo. Ameandika 90% ya nyimbo zote na amepata msaada kidogo kutoka kwa watu ambao wanakijua Kiswahili vizuri ili kuweza kuzingatia kile ambacho amekuwa ameshauriwa na watu kwamba inabidi aweke Kiswahili pia katika nyimbo zake, asiwe mzungu sana. Anaendelea anasema, as I focus on my son and my family, I'm simultaneously strategizing on the hashtag Donatella EP release party. Kwa hapa anasema wakati ambapo nimeweka akili na nguvu zangu zote kwa mwanangu. Sasa ukiread between the lines hapo, nadhani unaona kabisa kwamba tayari huyu mtoto atakuwepo duniani. Maana mara nyingi sana katika hii lugha ya Kiingereza ukitaka kuelezea mtoto ambaye hajazaliwa unatumia my unborn son, kwa sababu ukishasema kwamba umemzaa wakati bado hajazaliwa kidogo, hata wazazi wanaweza wakakwambia shh, nyamaza, kwa sababu mtoto hajazaliwa, si ndio? Kwa hiyo ukiona amekuwa na uhakika kabisa kusema kwamba as I focus on my son and my family, basi hapo unaona kabisa kwamba mtoto huyu yupo. La sivyo angesema my unborn son, si ndio? Tuendelee. Anaendelea kuelezea hiyo EP yake kwamba sasa anajikita katika kufikiria party ya kuzindua hii EP itakuwaje. Anasema we are doing two exclusive parties in a month and a half, kwamba tutafanya party mbili exclusive Kenya pamoja na Tanzania, kwa sababu hapa ameweka bendera za Tanzania 254 and 255. Hope you ready for me. This is just a beginning. Hashtag music for the soul. Hashtag music is life. Hashtag music fest. Alafu mwisho akasema hashtag mommy gotta work. Waona eh? Kingine hicho ambacho kinakuhakikishia kwamba huyu Tanasha atakuwa ashajifungua. Thank you God. Hakuishia hapo, ameendelea kuelezea mipango ya EP yake. Yuko serious sana na jinsi ambavyo anazungumzia kuhusu muziki wake. Anasema I'm super grateful to the Lord and to everyone who has supported my music. I have just started out, only have 2 songs out. Well, technically speaking 3, including X and Anaiva, though I wasn't too keen on it, so I took it off digital platforms. But the 2 I officially have out until today are being played all over the clubs, media houses, Trace and MTV, radio stations all over East Africa, and are still on the charts. So hapa anasema na mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa na wale wote ambao wamekuwa wakiniunga mkono tangu nianze na kuniunga mkono katika mziki. Ndio nimeanza tu nikiwa na nyimbo mbili, na akasema zinaweza zikawa tatu nikiongeza na X Anaiva ambao, lakini hata hivyo sikuwa na ukubali sana, kwa hiyo nikaamua kuutoa katika platform zote. Ni kama alikuwa hajaiva vizuri, kwa hiyo ameanza upya kwa hizo mbili. Sema kwa hiyo sasa hivi ni kama ana nyimbo mbili official rasmi ambazo anasema zinachezwa katika clubs, katika radio, TV na kwingine kote, na ipo katika chat za East Africa. Sasa anaendelea anasema, what is amazing is that the more I record, the better I get, And music professionals in the industry tell me that too. Kwamba kinachonifurahisha ni kwamba jinsi ambavyo nazidi kurekodi ndio nakuwa bora zaidi, na wataalam katika muziki wananiambia hivyo pia. I am excited for this EP. I believe it's gonna be the start of an amazing journey for me. Kwamba nina furaha kubwa kwa EP hii. Naamini itakuwa ni mwanzo wa safari hii nzuri kwangu. Kama ambavyo unaona kwamba amefocus zaidi katika hii EP ambayo anasema ataifanyia uzinduzi katika nchi mbili, kwao nchini Kenya pamoja na ukweni hapa Tanzania, na anasema ataifanya katika kipindi cha mwezi mmoja na nusu. Sasa hajasema ni lini, lakini kwa sababu amekuwa akishare sana kuhusiana na hii EP yake ya Donatella atatueleza vile vile. Lakini kile ambacho tunakiona hapa, kwanza akimuita mwanaye kabisa my son, kwamba tayari pengine hashamshika yuko naye, lakini vile vile mommy gotta work. Basi tunaona kabisa kwamba hapa huyu Tanasha atakuwa ashajifungua, na pengine atatushtukiza tu kwa kuweka picha mtoto na wiki 2, 3, mwezi, you never know. Wewe una mtazamo gani kwa caption alizoziandika? Hebu na wewe pia tupia kwako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.